Up, my name is Tower. Mimi nachikaga tu. E bana, unasikiliza The Industry. Soggy Doggy na Da Boy, kwetu ni kwako.
Kikao cha kamati kuu.
Ya bana, vikao ni vingi sana town sasa hivi. Watu wanajadili mambo mengi sana.
Aha.
Lakini mimi niwaambie tu kwamba kikao oga ni kimoja tu.
Yeah. Unajua tulimzingua kidogo mkubwa eh? Baada ya kusikia kikao cha kamati kuu akasema sasa hii ni ya CCM. Ni kamati kuu ipi sasa hii? Yaani unajua inachanganya. Lakini hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani na mkubwa, karibu sana.
Yes.
Asante sana.
Tunachokifanya sisi hauji kwa ajili ya interview. Tunakuja kwa ajili ya mazungumzo na huwa tunaheshimu kila anayekuja. Yaani umekuja mfano na ndugu zangu hapa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Hata wao wanaruhusiwa kuwa wajumbe.
Sawa sawa.
Na tuulizane maswali, lakini pia unaweza pia wewe mwenyewe ukauliza ukitaka, alafu tukaenda sawa.
Hamna shida.
Tuko na Mkubwa Fella. Huyu bana ni mdau mkubwa mno wa muziki.
Yeah, ni baba, ni baba.
Kwa sisi wa zamani zaidi tunamfahamu vizuri, alichokifanya mpaka sasa tunakijua na
Mm. Mm. Yeah.
Nashukuru.
tunakiheshimu hicho, na huwa tunamwombea, yani ni kati ya wale ambao watu wanaoombea maisha marefu.
Mm.
Amina.
Na karibu sana mkubwa. Cha kwanza jisikie huko nyumbani, huko huru.
Nashukuru.
Na leo hii tunachojaribu sisi kuzungumza, kuna mengi tutazungumza, mengine yanahusiana na Yamoto Band wa sasa hivi, yanahusiana na mkubwa na wanawe,
Naam. Hamna shida.
Mm.
yanahusiana na kata yako ya Kilungule, kuna vitu vingi vya kujadili.
Mm.
Sawa sawa.
Mastori ni mengi.
Lakini tunajaribu sana kuangalia leo hii mameneja hivi wanajua haki zao na wanajua wajibu wao kwa wasanii.
Mm. Mm.
Yani mameneja tulipofika sasa hivi kwenye muziki wetu wa Tanzania, mameneja ni kweli wanajua haki zao?
Ndio. Kwa mimi najua haki yangu, sasa sijui wenzangu. Mimi naamini najua haki yangu. Yeah.
Wewe unajua, na kama umekuwa ni kaka mkubwa sasa, umeonyesha watu wengi sana njia.
Sahihi.
Mimi mwenyewe hata kwenye huu utangazaji kuna kipindi nilikata tamaa, nikataka kuacha, lakini ilikuwa ni mkati ya mtu ambaye alikuwa unasema bwana Sogie, usiache kitu, endelea nayo.
Mm. Mm.
Sahihi.
Unapata show enzi zile za TMK wanaume, nilikuwa najikuta mimi mwenyewe ndio sio TMK wanaume, lakini nipo kwenye show za TMK
Mm.
Ndio.
wanaume.
Ndio.
Wewe ni kaka mkubwa, hata kwenye mameneja waliopo ni kaka mkubwa.
Ndio.
Mm.
Unawasaidiaje sasa watu wengine ambao sisi wengine tunahisi labda hawajui haki zao?
Mm.
Unajua shida iliyokuwepo sasa hivi tofauti sisi tulivyoanza mwanzo.
Mm.
Sasa hivi huwezi kujua nani meneja, nani mbeba begi, nani kilamba, nani monitor.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hapo patakuwa pana ugumu kujua huyu monitor, kilamba, meneja au ni nani. Lakini kwa sisi tulitoka zamani huko tunajua nini maana ya umeneja.
Mm.
Lakini sasa hivi unakuta mtu anamuita mchizi wake tu. Bwana, bebe begi langu twende Mbeya. Bebe begi langu twende South Africa. Sasa yeye naye yumo yumo tu mwanake ndo ajiona yeye meneja. Sasa meneja iko hivyo. Si naeleweka?
Yeah, na kuelewa na.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sasa lazima tutafute wigo kwanza wa kujua meneja ni nani.
Mm. Mm.
Alafu na huyu kilamba huyu ni nani, au monitor ni kazi yake ipi?
Mm. Mm. Alafu sasa hivi kuna machawa.
Au nungunungu achana nao kwanza.
Mm. Mm.
Tubakie kwa mameneja ambao bado hawajajua hata ni nini.
Mm.
Ina maana hapo nikiangalia haraka hata msanii mwenyewe ambaye anaanza na huyo mtu anakuwa hajui anataka nini.
Mm. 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 Yeah. Ah, ni mwanae lakini hajui.
Yani mwanae kampa tagi la umeneja hapo hapo.
Eh.
Da.
Sio meneja, ule ni monitor.
Mm.
Bwana nitizamie, mimi naenda, tunaenda South Africa, naenda kufanya video, utanielekeza.
Mm.
Nafanya hivi, nafanya hivi, lakini vitu vyote nalipa mimi mwenyewe.
Mm.
Vitu vyote nafanya mimi mwenyewe. Wewe utanielekeza tu kama nisilewe sana, nisifanye hivi, nivae nguo fulani hivyo.
Mm.
Au yani pembeni huko ana act, lakini kiukweli yeye mwenyewe msanii anajua kwamba mimi huyu nani wangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa faida tu ya wengine. Process hizo za wewe mpaka umekuja kuwa Godfather sasa hivi kwenye upande wa kusimamia wasanii pamoja na kazi zao na umekuwa successful sana katika hiyo engo.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje? Yani process ilikuwaje mpaka ukaanza kusimamia? Kwa sababu hapa nakutana na position nyingi, kuna artist manager, kuna business manager. Wewe upo kwenye engo ipi so far?
Mimi nipo kwenye manager tu. Niko kwenye manager. Business iwe Salamu.
Mm.
Salamu SK. Maana hata mimi na Talent ndo tulienda tukamwambia Salamu, tuungane na wewe utupelekee msanii wetu Afrika na dunia.
Mm. Okay.
Umeelewa? Tupelekee msanii wetu Afrika na dunia.
Afrika.
Sisi tumeona humu Uganda, Kenya, Tanzania tushaigusa. Lakini wewe kidogo una nasaba, tulikuwa tunamuona wakati ule iko na AY. Tukasema nawe tupelekee msanii wetu ng'ambo. Ushaelewa? Alafu tukatumia ile rangi yake ya kujua salamu. Sisi tukatumia rangi yake ya Uarabu, akikaa na mzungu atamuelewa zaidi. Si naeleweka hapo?
Nakuelewa.
Lakini mimi nilipoanza kwanza namshukuru, mimi nilianza na Juma Nature. Juma Nature ndo aliniconvince mimi kuwa manager. Wakati huo kama alivyosema Sogi mwanzo, sisi tulikuwa tunakaa South Africa. Lakini narudi huku Tanzania, Nature ndo akaja akaniambia bwana hivi, kwanza akaniambia nimsimamie mpira. Wakati huo anacheza yeye na yule Maazi yule. Nikanamsimamia mpira, lakini ana mpira nyimbo akati tunachelewa huko. Baada akamwambia mimi nataka nianze muziki, na nimeanza nyimbo ile. Wakati huo nakumbuka alianza nyimbo na wale Mabaga Fresh wale.
Tulize.
Tulianzisheni.
Kigeto geto.
Wale.
Kigeto geto wako Mabaga. Ndio. Nani wale?
Na wale Sapeto sijui.
Jina limenitoka. King Sapeto.
Unaona? Kwa hiyo tukasikiliza tukaona inatosha, mwisho tukaenda paka kwa Majani nakumbuka, tukakaa tukazungumza. Nikaona basi ngoja mimi naondoka tena South Africa, nikirudi tutasimamia. Kwa hiyo tukarudi sasa, ndo tukaanza kuangalia misingi jinsi gani msanii aende mbele.
mbele.
Na hapo ndo mwanzo wa meneja wangu. Baadaye tena nikajiongeza mimi mwenyewe kuwa na kundi kubwa la TMK lile, tulikaa tulijishauri lazima tutengeneze nguzo kwanza Temeke. Nature leo naimba lakini kesho utakuwa uimbi. Tutengeneze kupata nafuu ya watu kuonekana tumetengeneza kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo msingi tukakaa tukafanya hivi tukafanya hivi tukaenda hivyo, ndo mwanzo wa kuonekana Mkubwa Fella. Hata ni Mkubwa Fella unajua alitengeneza sana Juma Nature. Ndio hili Juma Mkubwa Fella bwana, wala nikija mtu na wakati ule promoter wetu alikuwa anaitwa Musa Maulusi. Ndio promoter mkubwa. Anatupeleka Morogoro na kuna Wewe acha.
hadi ndani ndani yani.
Changamoto kubwa ya kudili na wasanii so far mpaka sasa hivi ni ipi?
Kikubwa kwanza, unajua kuna wasanii wengine awa meneja kuna muda wanamchukulia kama shabiki. Alafu wanamchukulia meneja kama yani kwenye talenti yake yeye ndo anayeweza kila kitu. Na anaweza akafanya kila kitu. Wewe alikupa tu dhamana ya kumsaidia au kumshikia kitu. Sio kwamba wewe ndo unaweza kusababisha kila kitu kwake kikaenda. Ushafahamu? Lakini kumbe haiko hivyo. Wewe unaweza kujua kuimba lakini mwenzio anaweza kujua 1 2 3. Na hiyo mmoja huo ukiwa umekamilika vizuri ndio unaona haya matokeo chanya kama ya msanii wetu sisi sasa hivi Diamond. Kwa sababu tumeshikana na mpaka unaona sasa hivi maisha kidogo. So yale mwanzo tunagongeana gongeana mambo yalikuwa magumu. Lakini sasa hivi unajua kabisa kwamba msanii anaenda wapi, anaenda wapi. Na nyinyi mnapata riski kidogo. Naam.
Yeah.
Sawa. Bado tupo Ben Pol, karibu tena na wewe maana Karibu sana.
Asante sana.
Huyu ni mjumbe mwingine.
Mjumbe mwingine.
Naomba radhi sana kwa kuchelewa jamani.
Usijali.
Sio tabia zangu. Na nadhani mkubwa anaweza kuwa anafahamu kidogo, sina tabia za kuchelewa chelewa.
Una kabisa. Yaani leo tumetokea bahati mbaya.
Bahati mbaya, nashukuru sana.
Karibu sana, hujachelewa kwa sababu ndio kwanza tulikuwa tumeanza kuzungumza.
Yeah, for real.
Na hapa tunaona tunaangalia mameneja wanajua haki zao na wajibu wao kwa wasanii. Ben Pol, juzi kati nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja Patrick.
Ndio.
Nikawa namwambia na masikitiko kwa jinsi ambavyo najua ukubwa wa Ben Pol. Kwa wanamuziki wanaoimba aina ya muziki wako. Basi ulitakiwa uwe juu sana. Nikamwambia mbona Ben Pol hana matashtiti kama vijana wengine? Yaani binafsi ikawa inaniuma. Tukajadili, akaniambia kuna binti sijui sasa hivi pia ipo kwenye management yako, sijui na nini nini. Wewe meneja hadi awe meneja wako, unaangalia vitu gani zaidi?
Ili mtu awe manager wangu naangalia lazima awe anaweza kuanzia mimi napoishia. Yani kile ambacho mimi naweza kukifanya, yeye atoke pale aende mbele. Kwa mfano mimi najua kabisa naweza kuandika mziki, naweza kusikia biti nzuri nikasema hii watu wanaweza wakapenda. Kutengeneza melody nzuri. Saa nyingine siku hizi watoto wanaandika nyimbo na kutumia na uwezo kutambua kwamba hii watu wanaweza wakaipenda. Saa nyingine sio zote, katika 10 Unaweza ukapatia labda 7 au 8 kulingana na uzoefu na nini, unaona. Kwa hiyo sasa meneja anatakiwa kutokea pale sasa, kutokea mimi nimerekodi na kila kitu, wimbo mzuri, video na kila kitu. Kutoka pale sasa yeye anipenyeze maeneo mengine ambako labda kwanza naweza nisiwaze, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unatengeneza muziki hauwezi kuwaza kwamba sasa nahitaji labda pale Mjini FM wanicheze huu wimbo mpya, wacheze labda mara 10 kwa wiki. Saa nyingine hauwazi, unakuwa uko deep sana studio, unawaza hivyo vitu hauwezi kuwaza. Manager anatakiwa akiwa studio na wewe kama anasikiliza ule wimbo unavyorekodi, yeye tayari ashaanza kuwaza, okay, huu wimbo vipindi vya jioni, wimbo kwenye maharusi, wimbo, yani yeye anakusaidia kuwaza pale wewe ambako haufikirii muda huo au baada ya ile kazi kuisha. Hilo la kwanza. Kwa sababu vitu vingine kama sijui kusomea, sijui uzoefu na nini, mnaweza mkasukumana mkajifunza pamoja. Lakini angalau wazo kwanza awe nalo la kuwaza kukutoa wewe mawazo yako yanapogotea akusogeze mbele zaidi.
Mtakubaliana na mimi kwamba labda muziki umekuwa ni wa lebo moja nchi, kwamba labda mameneja wakina Said Fella, Sallam SK, Babu Tale na timu yao wamekuwa na nguvu zaidi, mpaka ukitaja huko Tanzania ni nini watu ni Diamond, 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 Diamond na watu wa lebo yake. Kwa hiyo Ben Pol, unadhani tunakosa mameneja? Yani hawa tunajua hawawezi kuwa ni mameneja wa wasanii wote nchi. Tayari wako na wasanii wao ambao wako nao. Kwa nini hatupati mameneja ambao wanaweza wakasababisha Ben Pol asilie tu Mjini FM, Ben Pol akalia South Africa, akapata show Gabon, akapata show Congo, Nje ya Afrika.
nje ya Afrika.
Tukawa tuko hivyo. Kwa nini?
Mimi naitazama kwenye upande ambao ni chanya zaidi. Kwa sababu unajua hata maendeleo makubwa tunayotamani hayawezi kuja kwa mkupuo. Boom, wote mmefika pale juu. Ndio maana kulikuwa zamani walikuwa kina Two Face Idibia, unaona? Walikuwa na nguruma Afrika nzima, lakini baadaye pole pole wakaja wakaingia na kina Mr Flavour, kina P Square, ni pole pole. Kwa tulipo sasa hivi, mimi natamani watu wote tuiangalie kama tushaanza kusogea. Haijalishi nani kaenda. Kwa sababu ukirudi nyuma miaka 10 15 ambayo tunazungumza sasa hizi, yalikuwa tuzungumzi kabisa. Yaani hata hiyo kusema hata msanii mmoja au lebo moja, ukirudi miaka 10 15 nyuma haikuwa katika ukubwa huu ambao uko sasa hizi. Kwa hiyo badala ya kusema kwamba mbona hatuendi, tunatakiwa tujipongeze, tuseme da bana tumesogea. Tuna watu wako mbele kule wanapiga danadana, wanacheza na mangoma na kina Alicia Keys, makini mabiti banini, yani kwamba bwana hii bongo hii Tanzania, huyu mtoto wa Kitanzania, huyu mtoto wa Kiswahili. Kwanza tukianza kujipongeza na hilo itatusaidia kutoka hapo sasa tutengeneze wengine 10 20. Lakini tukikaa kwamba kwa nini yule yule, tunakuwa sasa kama ni kama sasa mtimanyongo, afu tutagoma zaidi.
Tunafanya msikie wivu. Kwa sababu nilikuwa natoa mfano. Tukirudi hiyo miaka mingi anayosema yeye 10 15 nyuma. Nakumbuka Juma Nature akiwa chini ya Said Fella kesha chukua tuzo nje ya nchi.
SA.
Yeah, yani kwa nini wasi, yani tunaona kwamba wanaofanya vizuri managers, kwa sababu ndio hiyo wako mameneja wengi wanajiita mameneja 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 mameneja. Lakini leo hii ukija ukiuliza wenye mafanikio tangu mimi niko huko, yani Sogi niko huko, ni
wale wale na ni wachache.
Labda Sogi, nikwambie kitu. Kwa nini uje Ben Pol hapa kujibu vizuri? Lakini kwa nini mimi nimepata tuzo juzi? Tena tuzo ya Afrika. Kwa sababu wazungu wameona kwamba huyu kaudumu. Kaudumu na akafikisha watu wengi sehemu panapostahiki. Lakini nyumbani kwao haonekani.
Yeye nakumbuka ulipost ukasema ulikuwa hujawahi kupata tuzo.
Sijawahi hata siku moja. Yaani wale wote nawapeka mbele, napeka mbele, napeka mbele. Kina Shawa, mimi napeleka wote, napeleka mjini, napeleka mjini, haya nendeni, nendeni, nendeni. Lakini sijawahi. Lakini wazungu wametaka wameenda kukaa huko Lusaka na kuangalia, mimi sijaenda. Yaani kusema labda baba nimeenda, lakini wao kwa nini wamenipa tuzo? Wameona tunachohudumu. Kwanza ikaze uipende katika moyo. Mwanzo sisi tunapambana na hii game. Kuna watu walikuwa wana nyumba zao Kariakoo wameuza, nao wameingia kwenye umeneja.
Kwenye game.
Kwenye game, yeah.
Kuna wengine walitoka nchi jirani, sitaki kutaja, wakaja nao wakaja kwenye game.
Mm. Mm.
Lakini sisi tulikuwa, yani kama mimi nilikuwa sina maono ya kushindana na wao.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka tupeleke mziki, tutoe sehemu fulani, tupeleke sehemu fulani. Sasa wao walikuwa wanatumia mlungula kuona ndo suluhisho katika mziki huu.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa naenda tu, leo nikionana na mwanangu Suka yuko Marekani, bwana mwanangu cheza ngoma hiyo. Anacheza. Leo nikija kule kwako, bwana mwanangu nisaidie hili, na inasaidika, unaelewa?
Jambo liende.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kwanza uipende kazi yenyewe.
Mm.
Lakini ndo maana mwanzo nimekwambia kuna mameneja wapo sasa hivi, lakini sio mameneja wale wapo monitor tu hawa.
Mm.
Watu waamue sasa tushikane. Unajua kuna watu wanapenda kuzungumza. Mimi ndo maana unioni siku nyingi. Mimi nakaaga naweza nikajificha Temeke huko. Leo tu ndo umeniambia nije nimekuja.
Mm.
Lakini naona muziki wenyewe mbona huna shukrani? Kuna muda nakaa mimi najiuliza, muziki mbona huna shukrani? Unamchukua mtoto kwa wenyewe walishamwacha.
Mm.
Wewe unamsikiliza, utasoma, utafanyaje, utafanyaje, lakini baadaye tusimamie muziki wako uende mbali. Na kweli riski anapata. Kwa nini unakuja kuchange kusema Mkubwa Fella ananidhulumu?
Mm.
Unakuja kuchange, yani unataka kuondoka uongei vizuri.
Mm.
Ushaelewa? Na ndio maana nikuta mimi mara nyingi katika wasanii wangu nilotoka nao mbali, mimi bado niko naye na Chege sana.
Mm.
Niko na Chege kwa sababu gani? Chege ameona zile juhudi nilizomfanyia mpaka leo anaona kabisa hapa napoishi huyu Fella. Lakini kuna wengine hawajatambua bado.
Mm. Mm.
Lakini unaona kabisa umejengea vibanda, umewafanyia hivi, na hakuna hata mtu Mtanzania hata mmoja alishawahi kufanya hivyo.
Mm.
Siku moja niliongea na mtu mmoja.
Huko mtaani watu wanasema Fella amewadhulumu sana wasanii.
Kwa sababu mtu anakaa tu kwa sababu
Fella ananenepa na hela za watu.
na ile inaponza nini? Akifunua magazeti yenu na akiwasikiza nyinyi mnavyozungumza.
Mm. Mm.
Radio inafika mbali. Nyinyi hamjawahi kukaa kusema Fella kafanya 1, 2, 3, 4.
Mm.
Kwa hiyo leo hata Ben Pol kuna muda nilimuona kama alikuwa anasimamiwa na mkewe, wakati ule mkewe yule niko pale mimi nilikupa big up, nikaona yes, sasa huyu ataiona hela yake ya muziki. Kwa sababu gani?
Mm.
Unaona kwamba mkikaa nyumbani si mnaongea, bwana mke wangu leo tumepata nini?
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Kesho tufanye nini? Labda ingeleta maana kuliko kutafuta mtu unajua kabisa mtu wenyewe huyu baadaye anakuwa snitch, bora unamweka na kaa mbali. Ben Pol anafanya kazi peke yake. Kwanza nakupongeza kwa ngoma ya juzi.
Mm.
Nashukuru sana.
Nyumbani.
Nyumbani. Nyumbani bana iko hapa na yani nilikuwa nimeiweka tu standby hapa.
Asante sana. Sawa sawa.
Tukipiga story kidogo tuisikilize.
Yeah.
Hongera, ngoma ni kali na ina ujumbe, alafu hata video yenyewe imekuwa ni simple na uhalisia na nini.
Ina ujumbe.
Leo nimeangalia ile video kama mara mbili hivi ili tupate cha kusema.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Ila Ben Pol pia unajua ni mfuasi sana wa ngoma za kitambo.
Yeah.
Yaani ukikuta clips nyingi za Ben Pol unakuta anasikiliza sana wakina Mbaraka Mwinshehe kule, ndio imekuwa ni utaratibu wake.
Kweli. Kweli.
Bana anko, mimi na swali moja.
Karibu.
Juzi kati nilikuta watu wanazungumzia kuhusiana na wakati tupo kwenye kombe la dunia, kulikuwa na wasanii ambao walipewa mwaliko kwenda kuperform kwenye ufunguzi, lakini pia kwenye kuhitimisha.
Mm.
Lakini kuna mjadala ulizushwa wa kuhusiana na sisi wa Tanzania, mziki wetu unakwama wapi kwa wasanii wetu kuweza kwenda kuwakilisha kwenye engo kama hizo. Sasa kwa sababu umekuja nikasema nikuulizie, kwa sababu tumeona ni hatua fulani hivi ambazo tunaona tuna haki sisi kama Watanzania kwa mwaka huu hapa tungepata, au kwa kipindi hiki tungekuwa kwenye position kama hizo za kuzungumziwa kupata mialiko kama hiyo. Tuliona Diamond aliwahi kupata mwaliko kwenye finali zilikuwa za kombe la Afrika.
Za Afrika, AFCON
Yes, AFCON by the way. Tukatarajia labda kuanzia pale tungekuwa na hatua tena nyingine ya ziada kwenda kufika kwenye level kama hizo. Tunakwama wapi?
Hakuna kukwama. Hii sasa hivi kuonekana kwamba kila mtu naye akiandika naye ni mwandishi wa habari. Siku hizi watu wanaangalia sana humu katika smartphone. Unaweza ukaandika unachojisikia. Kiukweli hatuwezi kuwa tunapata kila siku sisi. Hata wenzetu wanasema, Tanzania kuna nini? Kwa hiyo leo kapata Davido, kesho atakuja kupata Mtanzania mwingine hivyo. Kama alivyosema nani Ben Pol kwamba mchakato.
Mdogo mdogo.
Lakini tukitaka sisi tufanye vitu vyote vya kidunia, hatujafikia huko. Wenzetu wa Nigeria ni wengi kuliko sisi. Na wao wana michongo kuliko sisi. Sisi tunaweza kukaa nje lakini bado tuna zile
Mbaya.
lokorosho. Naam, hatuwezi kugeana channel ya moja kwa moja, lakini wa Nigeria wanageana.
Leo mtu kausikia mchongo kaona hapa nikimweka Davido na mimi nitakula, na Davido atakula. Kwa hiyo la msingi tuwe wengi nje.
Sogi.
Naam.
Ukikuta Mkubwa Fella analalamika kuhusu kupewa michongo unamuelewa?
Huyu.
Yaani kwamba mkubwa mwenyewe tu.
Naweza nikamuelewa. Kuna sehemu ambazo mimi najua mkubwa hawezi lalamika.
Sahihi.
Lakini kuna sehemu ambazo na yeye kama binadamu kuna sehemu ambazo lazima alalamike.
Kama kukosa tuzo Tanzania, nililalamika sana.
Wewe umeona kalalamika. Niko sona mfollow, yani niona
Sababu nimefanya kazi kubwa. Kwa nini mpaka nije kufa uje kuzungumza kaburini kwangu? Huyu bwana alifanya moja, mbili, tatu.
Sema Duli naye vipi?
Duli naye alilia. Kwanza akisikia yuko nominated anasema nitoeni, staki.
Lazima.
Najua Duli alipo anaongeza sauti.
Staki. Staki, anasemaga staki, staki.
Lazima. Sasa kama Duli ni mfano wa Bongo Fleva vizuri. Kwa sababu yeye ndo alosababisha vile vile mbali na profesa. Lakini Duli huku kwenye kuimba imba huku watoto wengi wakaingia kwa sababu ya Duli katika muziki huu. Leo Duli anaonekana mtu wa kawaida, hajagewa hata siku moja tuzo. Ina maana gani? Ile kufifiza mle mtu asipende kile kuonyesha kile kipaji chake tena. Leo akisema kapumzika tunasema kafulia, kachoka, kazeeka. Hakuna kuzeeka kwenye muziki. Kwenye muziki utakaa kwenye kochi na utaimba.
Sio mpira wa miguu kwamba utakimbia. Ben, experience yako wakati ex-wife anakumanage ilikuwaje?
Naam.
Maana nakumbuka mimi nishakuwa na wasanii ambao mimi nilikuwa ni mfano wa wale mameneja washikaji, yani namsaidia hivyo kama hivyo Duli, J Mo, sijui Tami, Hussein Machozi, kama mshikaji wao, lakini nawasaidia. Kuna time msanii muda kwenda kwenye show yeye anasema ngoja ana bebe yake kwanza atulie nayo. Experience ya wewe na ex-wife kuwa na kusaidia kwenye kazi zako ilikuwaje?
Kwanza okay, hatukuwa tumeandika mkataba, lakini tulikuwa tunafanya kama team. Yani nakumbuka kama kuna deal kama mbili hivi tushaenda naye aka close vizuri tu. Alafu pia vile vile hata kwenye masuala kama ya video, unaona, kupanga. Kuna wakati alikuwa anapanga mpaka yani okay, dress code watu wavaeje na nini, unajua kusimamia kwenye set na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri na naamini kwenye teamwork, hasa wote mkiwa na nia nzuri kwa ajili ya mwenzako, lazima mfike mbali. Kwa bahati mbaya kulikuwa hapo pia kuna mahusiano ambayo yalivyoshindwa kwenda vizuri yakadhuru na ushirikiano mwingine. Kwa hiyo tunasema tu family. Lakini kwa kipindi ambacho tumefanya kazi pamoja na kwenye deal ambazo tumeclose pamoja, kweli kila kitu kilienda vizuri.
Lakini sisi kwenye kikao chetu tunasema tumepoteza.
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 Nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani.
Wewe.
Nyumbani ni nyumbani.
Wapi Papa Sogi?
Nyumbani ni nyumbani.
Nakuonea kwa mbali hapo. Nakuonea kwa mbali. Kitambi kiko huko yani.
Hapo toki jasho. Taratibu kabisa.
Noma sana. Uzuri pia aina ya muziki huu ambao unaosikia, Mkubwa Fella yeye amekuwa akifanya na watoto wa Yamoto Band pamoja na Mkubwa na wanawe.
Yeah.
Yani kuna vitu fulani anakuwa anafundishwa vitu kama hivi. Mkubwa hivi umewahi kuwaza labda kumwalika kidogo aje azungumze na vijana?
Kwanza maana mpaka anamfuatilia ujue nawaza. Ila unajua wasanii wakubwa mara nyingi wanakuwa wako busy sana. Kwa hiyo najua siku akiwa na nafasi nitamwambia bwana karibu aje kuwapa angalau darasa fulani wale.
Mimi mwenyewe pia kwangu itakuwa heshima kubwa sana. Nashukuru kwa kupata mwaliko huo.
Wako kama wangapi hivi sasa hivi?
Sasa hivi wako 42.
Ngapi?
40.
42.
Sawa sawa.
Hapo mimi kichwa kingekuwa kinauma hapo.
Sasa
Mimi mwenyewe sijiwezi, yani mimi mwenyewe kama nilivyo. Siwezi kumanage maisha yangu, siwezi 42 si mchezo bwana.
Alafu hana tuzo.
Hana tuzo.
Kutokea Tanzania.
Bwana ampe nani? Ampe nani? Kwani Fella nani? Yaani ndio kama hivyo, watu wa tuzo ndio wako hivyo. Fella
Kwenye vikao huko wewe si unaendaga Sogi?
Naendaga vikao vipi?
Vya Tuma.
Tuma yusiki na tuzo. Ene bado tuko hapa na kikao chetu cha kamati kuu kwenye The Industry, na tuko na Mkubwa Fella, lakini pia Tuko na Ben Pol, tunajaribu kuangalia industry yetu na tunajaribu kuangalia mahusiano ya mameneja na wasanii. Lakini pia tumecheza ngoma mpya ya Ben Pol baada ya kimya kirefu. Amekuwa akifanya fanya hapa. Ben Pol nilikuwa ninamtania juzi kati. Akiwa na jambo lake utajuta. Mtafute wewe sasa.
Au utapagawa.
Utapagawa. Ben Pol.
Naam kaka.
Nini ambacho kimefanya utoe ngoma kama Nyumbani? Tunajua aina ya muziki ambao tunausikia sasa hivi. Yaani akitokea msanii hapa kama sio mapiano, basi goma fulani ambalo limekaa kimario Mario, maana siku hizi mimi naita kimario Mario. Design hizo, yani ngoma za sasa hivi. Lakini wewe ukaenda kwenye aina ya muziki kama Nyumbani, afu umekomaa nayo. Ni nini ambacho umekiona?
Kitu cha kwanza wakati tunaianza Nyumbani, yani kuanzia tunaanza kodi ya kwanza, ni wimbo ambao tuliupenda. Yani mimi na washirika wangu, kwa sababu ukisikiza huo wimbo vitu vingi sana tumepiga live. Bass guitar imepigwa live, rhythm guitar na solo live, saxophone live, mpaka ngoma live. Vitu vingi sana tumepiga live. Na wakati tunaanza tu tulikuwa tunaipenda, tulikuwa tuna vibe nayo. Ukiangalia kwenye Instagram yangu, mwezi wa pili mwaka huu niliuperform wimbo kwenye Sauti za Busara. Watu walikuwa wanaimba kabisa, wana wimbo ambao hata sijamaliza kurekodi. Lakini bendi tunaofanya nao mazoezi nikauperform kwenye ile show na watu walikuwa wanaenjoy kabisa. Nyumbani ukipiga chorus mara ya kwanza, mara pili watu wanaitikia, wana vibe nayo. Kwa hiyo ni wimbo ambao sisi tulikuwa tunaupenda huko rohoni, tukasema sisi hatujali sijui nini kinalia sasa hivi kwenye maclub, hatujali hichi kitu tunakipenda na tunafanya kitu tunachokipenda, tutapeleka kitu ambacho sisi wenyewe tunaweza kusikiliza tukaenjoy. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, ilikuwa sio kwamba sasa unajua itaendana na tempo pale DJ akiwa anapiga. Hapana, sisi tukasema sisi tunaipenda, kama wataipenda pia watapiga afu watafanya afu itaanza ya kwetu. Unaelewa? Kwa hiyo tukasema lakini lazima tutoe kitu ambacho na sisi tunakifurahia.
Said Fella, kuna msanii mmoja alinitumia sauti yake siku nyingi sana. Alafu akaniambia siku Fella akija hapo, naomba tu, yani siku ikitokea ukiwa redio yoyote, hakikisha Fella ananisikia. Huyo hapa.
Mimi kwa majina naitwa Shabil Abdallah Ramchand, jina la sanaa naitwa Ramchand, niko jiji la Mwanza. Kwanza kabisa nitangulize heshima kwamba shikamoo Mkubwa Fella, anko yangu, baba yangu. Mkubwa Fella, mimi nimetafuta sana namba yako brother, lakini sikubahatika kupata. Nimeaso sana kimziki, nimeshiriki mashindano ya TBC Club ya Leo Show 2018, nikabahatika kuwa mshindi wa pili tata Tanzania, lakini sikupata support yoyote. Nikakutana na brother Soso Gidogi, alinisikiliza nikiimba live, sababu naimba pia na live band. Alinisikiliza uwezo wangu akauelewa sana. Nikamwambia brother, nipambanie, nifikishe kwa Mkubwa Fella, nione kama na mimi nitafikia sehemu nzuri. Mkubwa Fella anko, mimi nachokuomba ni brother, uniweke kwenye Mkubwa na Wanawe, nitafanya vitu vikubwa sana, sitokuangusha kwa sababu uwezo wa kutunga ninao. Natunga nyimbo nzuri, nyimbo safi, nyimbo zinazoendana na wakati brother. Yani kiufupi ni kwamba kaka, inafikia hatua nakata tamaa ya mziki. Maana naona kama muda sasa utanitupa mwisho wa siku mkono, nitashindwa cha kufanya tena. Kwa hiyo brother Mkubwa Fella, nakuomba uncle, naomba kaka nipe nafasi brother. Nimemuomba sana nipambanie nipate hata namba yako ya simu brother, nikaamini kuna siku utaisikiliza hii voice note na utanisaidia, sababu Mkubwa Fella we umeshawasaidia wengi sana na wamefikia malengo yao. Nami naomba kaka unisaidie sana, niingie hata Mkubwa na Wanawe, nitafanya mambo makubwa sana brother. Sina kingine cha kusema kwamba naomba ombi langu brother, unikubalie, unisimamie, sitokuangusha.
Nilikuwa na hii sauti kama miezi 4.5 iliyopita. Na nilivyoambiwa tu kwenye The Industry leo anakuja, nimeitafuta nikaipata. Huyu ni kijana ambaye amekuwa akiniomba namba Said Fella kama mwaka.
Sasa najiuliza hapa, voice note kama hizo, request kama hizo anazipokea ngapi?
Ndio maana nikaanza kumuuliza ana wasanii wangapi.
Ndani ya mwaka mzima. Umeelewa sijui?
Nakusikia. Unajua mimi siwezi kutaga ila likiviza nalijua. Sijui umeelewa? Siwezi kutaga tu ila likiviza najua. Tumsikilize hiyo voice note yake.
Ndio maneno
yani, kumbe hamna kama labda kuimba au nini.
Nyimbo zake zipo kwenye simu yangu. Siku nyingine nitakutumia. Maana mwaka mzima naomba namba ya Fella. Afu nikaa nasema da yule mzee.
Tafanyeje?
Sasa hivi unajua yule mzee pia ni diwani unajua. Anawatumikia wananchi Kilungule. Sasa nikianza tena kumpa na hii sijui itakuwaje.
Labda mimi niseme kwa sababu hatutakiwi tumkatishe ndoto yake. Tutasikiliza baadaye. Lakini kipindi hichi tuseme mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu, unajua kwa mwaga mihela mingi sana katika makata yetu. Mimi kata yangu unajua ina miaka 7 tu.
Ndio.
Na mimi ndo diwani wa kwanza pale.
Ndio.
Ndo diwani wa kwanza na sasa hivi na miaka 7. Tumeletewa madarasa, tumeletewa shule, tumeletewa shule ya msingi, na sasa hivi tumeletewa shule ya sekondari, na tumeletewa zahanati kwa sasa hivi, na barabara hizi za lami na za zege. Kwa hiyo sasa hivi niko busy sana katika hayo masuala ya kumsaidia Mama Samia kwanza. Lakini naamini baada ya miezi mitatu minne mbele tunarudi tena kwenye sagala letu hili. Sisi tumeamua kuwasaidia vijana na wacha tuwasaidie.
Ndio.
Bana, kuna mtu anasema Fella na Tale ni kama wana degree ya muziki wa Bongo. Wanaujua kiundani, na Ben Pol ni kama kirikuu kwenye harakati za mdundo wa taifa. Anasema BASATA, Mungu nawaona kama Ben Pol yupo na Fella, hakika yupo kwenye mikono salama. Ben Pol and Fella are my favorite Bongo Fleva icons.
Yani
Anajua
alichoingia cha kiume ni kwamba yeye nadhani kwamba Ben Pol anasimamiwa na Fella.
Hapo hapo.
Lakini Fella amanage Ben Pol, lakini Fella amekuwa ni msaada kwa wasanii wengi tu ambao hata wengine sio nani. Kwani wakati Fella anamsaidia Sogi alikuwa nani manager?
Au tuko na Marehemu Ngwea. Sumbawanga.
Mama yangu tena yule ndo kabebwa mgongoni kabisa.
Alafu yuko na mwanamke wake wa kizungu. Anasema hela hii ya Sumbawanga hata mama yangu aache kwanza.
Yes. Mimi bana mdau huyo namshukuru kwa pongezi zake.
Ndio.
Kidogo tu nasema ameniweka pamoja na Mkubwa Fella yani. Naona kama mbona ameniweka viwango vya juu sana. Yani kusema bwana Ben Pol na Mkubwa Fella nyinyi ni icon wangu. Mimi nashukuru, lakini naona ameniweka viwango vya juu sana. Mkubwa Fella bwana anakuwa na nafasi yake huko juu kabisa.
Top top kabisa.
Kulingana na mchango wake kwenye tasnia.
Hamna, Ben Pol wewe ni mkubwa. Ni mkubwa japokuwa huwezi kuona ukubwa wako mpaka siku ukisema Ben Pol umechukua madaruga umeweka juu, ndio watu wataanza kusema Ben Pol ni nani.
Nashukuru, lakini
Lakini kwa sasa watu
Kwa sasa mtu hawezi kukuona, naona ndo hawa hawa. Kwani tuna vitu vile vya mvumo.
Sawa sawa.
Lakini mtu aliyojenga misingi yake lazima aheshimiwe. Lakini tukienda hii kwa mvumo hii, unaweza kuonekana leo na msanii nani huyu mdogo yule mweupe ameimba nyimbo sasa hivi imeshika sana.
Jay Melody.
Yeah. Mtu anaweza akakompare na Ben Pol.
Da, ni dhambi kubwa.
Lakini sasa angalia hii, tusiweke hapa, hivi daraja ziko mbali sana. Ben Pol yuko huku, yeye yuko hapa. Huyu dogo anamtafuta Ben Pol ili mradi amfikie na yeye ajue kabisa kwamba nimeaswa katika muziki na sasa hivi ndo nipo kwenye frame hii. Lakini kipindi hichi anashika. Unajua Ben Pol sasa hivi atafuti hit. Si ndio? Yeye anatafuta trend tu basi.
Yeye endelee kuwepo.
Hit hahitaji kwa sababu kishafanya.
Kashazifanya nyingi.
Watu wanajisaulisha huko.
Nimekuona hapo umeisifia sana nyumbani, umesema ni moja kati ya ngoma yako pendwa zaidi.
Wallahi nakwambia.
Nashukuru sana mkubwa, shukrani sana.
Tubaki kidogo Kilungule.
Naam.
Umeshakuwa hapo miaka 7 na umetuambia vitu ambavyo unamsaidia Mama Samia kwenye kata yenu.
Naam.
Na vitu ambavyo tayari mmeshaanza kuvifanya. Tumeona pia nimefuatilia kulikuwa kuna mashindano ya mpira wa miguu kule.
Sahihi.
Vijana wanaendaje endaje? Wanaendaje endaje? Ni msaada kweli au ndio vijana bado? Maana wilaya ile kiukweli kabisa watu walikuwa wanaona kama ni wilaya fulani ambayo ni kama imejitenga, imesaulika.
Imesaulika.
Lakini tumesikia sasa hivi mahami yanapigwa, tumeona mwendo kasi na wewe kwa ya kuelekea kule kwenu.
Sisi kwanza tunamshukuru Mama Samia Suluhu.
Kwamba hizi fedha zinazoazimwa, zinazokopwa zinatumika vizuri. Na ukiangalia kwenye kata zetu, maana kuna njia inaitwa kwa Mpalange, si unajua? Kwa Mpalange ndo njia hiyo, ndo njia ya kwangu hiyo.
Hiyo njia kama njia, sehemu kama sehemu.
Ndo njia hiyo. Kwa hiyo tumepata lami.
Mm.
Tulikuwa tutegemei lini kata ya Kilungule tutapita kwenye lami.
Mm.
Kata ya Kilungule tutapita juu ya daraja. Yaani daraja tulikuwa tunaona kama fashion kwa watu. Lakini leo imekuja kule kwetu.
Mm.
Tulikuwa hatuna sekondari. Leo tumepata sekondari.
Mm.
Tulikuwa hatuna zahanati, leo tumepata zahanati. Tulikuwa hatuna shule ya msingi, leo tumepata shule ya msingi inaitwa Martin Lumbanga. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumepata na tunashukuru Mungu.
Mm.
Na vijana wamekopeshwa sasa hivi 10% ile. Wamekopeshwa wengi hela. Na wengi wamechukua mabajaji, wengine wanafanya biashara zingine, kuna wengine wanauza vifaa vya pikipiki. Yaani mtu anauza vifaa manake vipuri.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi vimefanyika, maana muda wenyewe naona muda mchache, lakini maneno mengi, na kuna siku tutatuta tena mimi na Ben Pol hapa tuje kuendeleza kulipiga hili jalabu.
Muda ni kama umenani. Mm. Sawa.
Yeah, tukiwa tunazungumzia mameneja wanajua haki zao na wajibu wao kwa wasanii. Hapa katikati tumeona movement zimefanyika nyingi sana, wasanii wanatoka, wanaachana na mameneja, wasanii wengine wanatoka kwenye record label zao zilizoanzisha. Lakini tumeona kumekuwa na hii kwamba baada ya msanii kutoka kumekuwa na maneno mengi sana.
Yaani msanii wakati anaingia kwenye lebo inakuwa kimya kimya, anafanyiwa hata na party inakuwa ni fresh.
Kimya kimya. Yeah.
Lakini siku anayotoka ni sawa sawa na mtu na mke na mume, mnaoana vizuri tu.
Anachomoka. Yeah.
Lakini siku mkiachana sasa ndio mwanamke atamtuhumu mwanaume kwamba alikuwa hawezi kitu, alikuwa aachi hela matunzo. Ile mwanaume naye na mwanamume naye.
Na Sogi inasemekana kwamba msanii anapoingia kwenye record label, mkataba wa mwanasheria anakuwa yuko upande wa label. Unaelewa?
Mimi nimekuelewa.
Msanii amini mwanasheria anakuwa upande wa label. Msanii anakuwa yuko tu pale kama yeye. Umeelewa? Mwisho wa siku anasaini mkataba, wanakuja ndo tunakuja kusema mambo haya, nimedhulumiwa, nimefanywa hivi, kuna vitu vingi vimetokea. Kwa nini haya yote yanatokea?
Labda mimi nizungumze kidogo. Kuna wasanii aina kama tatu. Kuna wasanii wale wachanga kabisa, blaza nisaidie.
Mm.
Si ndio? Alafu kuna wasanii hawa wakati. Sasa mimi naomba leo tuwazungumzie wasanii wakubwa hawa.
Mm.
Hawa wakubwa japokuwa walivyoingia waliingia kama wadogo. Wanapoingia wanataka wao waone mafanikio tu. Waone mafanikio.
Mafanikio.
Lakini mafanikio yanapokuwa makubwa ndio hapo sasa nao wanapata wale wapiga miruzi wa pembeni. Wewe unaibiwa, wewe unadhulumiwa. Yaani kama washaona kwamba bwana leo napata dola 100,000. Hivi hii dola 100,000 leo kweli nimpe meneja yangu dola 20,000? Kwa nini nisichukue yote? Kwani meneja ana dili gani? Kwa nini mimi nisichukue yote ikawa dola 100,000 ni yangu? Kumbe pale umetengeneza tamaa tu, lakini ule mtu ulitoka naye kuanzia mnachukua show 800,000, imekuja milioni, imekuja milioni 2, imekuja milioni 10, imekuja mpaka leo tunakuja kwenye 100,000. Kwa hiyo lazima uangalie mlipotoka na huyu meneja wako.
Mtu, yeah.
Na wewe wakati ulivyoingia ulikuwa alfu nyeusi una. Si unaelewa?
Yeah.
Dala kipande una. Leo unaona bana hela hii ishaingia kwenye akaunti, lakini mimi naona leo naweza nikajisimamia. Au naweza nikachukua ndugu zangu nao wakanisimamia. Ushanifahamu? Lakini mwanzo ukuwaona wale ndugu zako wanaweza kukufanyia kukusimamia na ukafika hiyo sehemu. Kwa hiyo hapo ni hilo ndo ugomvi unakuwepo. Sasa wanakuja BASATA au wanakuja mawaziri wetu. Kuna mtu mmoja alisumbua sana, tena alimsumbua waziri mkubwa hapa Tanzania. Lakini bahati nzuri mimi nikaenda. Tena mimi na tayari huko. Tukaenda mpaka kijijini, maana tulisikia yupo kijijini.
Mmemfuata waziri.
Tukamfuata waziri. Tukamwambia waziri, unajua huyu mtoto kama anakuyumbisha. Wewe ndio mwenye serikali hii. Wewe ndio mwenye ardhi hii. Sio unaeleweka? Sasa leo kama leo ameuza nyumba yake au tumeuza nyumba yake, mwambie akupe jina la ardhi yenyewe hiyo. Sio unaeleweka hapo?
Yaani hati.
Naeleweka, mnanitikia tu.
Hati.
Unaeleweka?
Hati.
Akupe jina tu. Mimi sina Kilungule. Leo mimi nikikupa jina langu Said Fella, ukenda ardhi unajua kwamba Said Fella namba yake hii hii hii. Sasa ndio itaonekana pale tumeuza, tumekopesha au tumefanyaje. Akaitwa yule kijana baada ya malalamiko akaitwa tena. Bwana, nimekaa na wenzio. Hebu nipe hilo jina la kiwanja.
Ardhi hiyo.
Ardhi kule. Bwana, hichi kiwanja kikoje? Mpaka baadaye akamwambia mzee, unajua mimi bwana, unajua ile stunt.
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 Kiki fulani.
Kiki.
Ile stunt. Kwa hiyo bwana, mimi wangeniacha ovyo wale, mimi ningekufa. Kwa hiyo lazima niwataki ili mradi nifanyeje?
Niendelee kuwepo.
Sasa sio unaharibu watu majina yao, unatuharibu majina yetu, kisa wewe unasema uko kwenye stunt. Kadharaulika mpaka leo na serikali yetu. Kwa hiyo kikubwa, hata wakubwa wa BASATA, hata hawa mawaziri, kwanza lazima wakitaka kujua au wakitaka kusaidia watu, waanze kusaidia day one. Kwamba wewe unaenda kule, tunaomba utaratibu tuanze kuelewa mapema, na hata mkija kumalizana katikati au mwisho, pasiwe tena kuna malongolongo mengi yasiokuwa na faida. Kwa hiyo naeleweka mzee Sogo, Sogo unajua kila kitu.
Yaani unaeleweka. Mimi ndio maana nimekaa kimya, nimemwachia Daboy hapa. Bwana, Ben Pol huyu anasema pamoja na wimbo wako mpya Ben Pol, mimi namrudisha na kurudisha nyuma kidogo kwenye wimbo wake aliotoa na One Incredible, unaitwa Maumivu. Uliwaza nini? Maana mle kaimba vitu vipo sana kwenye mahusiano, mashairi yake ni makubwa mno. Sijui kama anaukumbuka, ila mimi naukubali mno. Nashukuru leo kakaribia mjini, basi nishtue na ujumbe wangu kwake. Namkubali mno. Yeye huyu anaitwa Malulu Junior, yuko Mwandege Mkuranga.
Asante sana Malulu, nashukuru sana. Maumivu, unajua Maumivu iko kwenye album ya Maboma ambayo ilitoka mwaka 2010, 2011. Pale nilikuwa nimemaliza tu form 6. Nimeanza kufanya muziki. Story nyingi nilizoziimba kwenye albamu yangu ya kwanza, Nikikupata, Maumivu, My Number One Fan. Story nyingi ni story ambazo nilikutana nazo kati ya kipindi cha ile high school ile, unajua maisha ya high school ile, na pale mwanzoni ambako nimeanza kujulikana pale Nikikupata. Kwa hiyo Maumivu inaangukia pale kwenye high school. Nilipitia kidogo kutendwa. Unajua bado kijana ndo mapenzi mapya mapya nini unaingia. Nikatendwa, lakini
Unaingia ukiwa mpya, alafu unapigwa na tukio.
Nikapigwa tukio.
Maumivu haya hapo.
Lakini pia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji, naamini amenijalia kipaji, nikaweza kuitengeneza ile kwenye upande wa sanaa, watu ikatokea vile ilivyotokea. Kwa sababu watu wanaotendwa ni wengi sana, lakini kuiweka kuwa kwenye sanaa afu watu wakaipenda wakaweza ku connect nayo hiyo ni kitu kingine.
Sana. Ni jambo lingine.
Ukijaliwa hiyo unashukuru tu.
Sawa, tunaelekea mwisho kabisa. Neno lako la mwisho na wimbo wako labda nyumbani unapatikana vipi?
Neno langu la mwisho, kwanza mimi nashukuru sana Mjini FM kwa kunialika, kwa support.
Kwetu ni kwako, karibu sana.
Nashukuru sana sana. Nyumbani ndio hiyo, inapatikana kwenye mitandao yote dunia nzima. Yaani ni wewe tu kuangalia mtandao gani ni rahisi kwako kusikiliza muziki. Unaona, na vile vile nashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Wimbo haujafika wiki lakini mapokezi yake ni makubwa, nashukuru sana sana. Lakini zaidi ya hayo, tuendelee kusupport vya nyumbani, tuendelee kusukuma muziki wetu. Naam.
Mkubwa Fella, sisi tunatamani wewe tufungie kipindi chetu na utufungie kama kikao chetu hiki.
Kikao.
Neno lako linaweza likawa ni sheria pia, lakini pia neno lako linaweza likawapa nguvu vijana wengi watafutaji huko mtaani ambao na wao wanatamani siku moja waweze kufika level ambazo umefika wewe na wasanii kibao wa nchi hii.
Mimi labda niwaambie vijana, niwaambie ndugu zetu, niwaambie wasanii kwamba changamoto ni maisha yetu. Na wewe ukisema uwezi kukutana na changamoto, labda shetani awe mjomba wako. Akiwa shetani mjomba wako, inawezekana kweli usione changamoto. Kwa hiyo changamoto hizi zipo, lakini tusigeuze ziwe fursa. Kikubwa kwamba kwanza nawashukuru wanangu wa Mjini FM. Kikao kilikuwa kizuri. Naomba sisi tukileta ngoma za watoto, naomba mpige, kwa sababu kiwanda mimi ninaacho kule.
Yeah.
Na kikubwa ni kupiga tu. Kutafuta wasanii wapya ili mradi tupige ngoma zao. Tukipiga ngoma zao itatusaidia.
Kuonekana kwamba Tanzania huu mziki ndio umekuwa ajira, kwa sababu serikali haina ajira ya watu wote kuagea. Na hata kuna muda tuliitwa sisi na serikali, tuliambiwa mwanzo mlikuwa mnafanya kama kubahatisha ndurute ile. Lakini leo tunaamini kwamba mmefanya kitu kimeonekana ni ajira. Na sidhani kama kuna wengine wanajua kama sisi ndio tuliwasaidia wao wengine wafanikiwe katika majumba yao. Lakini ukishafanya kitu basi wewe furahia kinavyokuwa. Naam. Kwa hiyo la msingi nyinyi kama ma DJ, ma producer, ma presenter, embu wasupportini vijana tu. Wapigiwe ngoma zao. Sio paka tunasumbuana, bwana vipi? Bwana vipi? Tupige ngoma tu. Mimi na tukipiga ngoma za vijana na nyinyi mmesema muziki wa nyumbani tu ndo mna 100%.
100%.
Kwa hiyo tupige 100%. Lakini naona hapa biti hili kama la Ulaya.
Biti tu linalotumika. Lakini
sasa 100% sasa. 90% labda au 99.
Hilo ni biti tu. Unajua ukishachukua biti la Ben Pol yenyewe ndio likali linatawala kipindi tu watu mbona Ben Pol
atakuwa na share Mjini FM
pale. Atakuwa na share pale.
Kwa hiyo msingi mimi nashukuru sana na napenda kitu kama hichi mlichotuita. Na siku nyingine tuiteni tena tuje kufanya.
Tutakuiteni kwa sababu hapa Ni nyumbani kwenu, au sio?
kwetu ni kwako. Yeah.
Naitwa Anselm Trefon Ngeza, nilikuwa na Double the Boy, lakini pia alikuwepo DJ Shidi pamoja na Saidi Fella pamoja na Ben Pol. Mpaka kesho tena, si ndio?
Bana kumbukumbu anazompiga picha.
Kweli.